Kikao kinatoa wapi uhalali wake? Ni kikao cha kisheria, lakini umeeleza majukumu yake ni yapi na umeelezea wajumbe wake ni kina nani. Kwa mimi niseme sina haja ya kurudia kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Mimi niombe tu na nielekeze wajumbe wa bodi ya barabara ya mkoa ndio wenye wajibu wa kushauri kuhusu mambo ya miundombinu barabara. Mimi nisema tusiende barabara tu, twende pamoja na reli, twende pamoja na usafiri wa majini, kwa sababu nafahamu kwenye reli ili barabara watu waweze mkoa uwe accessible, kuna linkages, barabara zinahusiana na reli na maji pia. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia barabara peke yake. Kwa hiyo sisi tulikubaliana hapa tunapozungumza barabara tuzungumzie na reli, tuzungumzie na maji pia, usafiri wa majini, hata wa anga pia, mradi ni different mode of transportation, basi lazima tuweze kuzizungumza. Ombi langu wajumbe, tuwe problem solvers, tutatue, tuwe watu wa kutatua changamoto, tusiwe na vikao vya malalamiko yasiyokuwa na tija. Mimi nafuatilia vitu. Wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda ziara hii ya Tanga aliyomaliza, alipofika pale Mkata nadhani hapa kwenye ziara, baadaye aliambia wananchi, naomba mniruhusu niende nikapumzike, leo nimefanya kazi nyingi sana. Alisema asubuhi ameanza na masuala ya, alianza masuala ya DRC, DR Congo, asema akafanya kikao mambo ya TRA, na nadhani alikuwa na kikao kingine tena. Asema kwa hiyo nimeshafanya vikao vitatu na bado akaenda ziara. Wakati tumeenda miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, sisi tulialikwa. Mheshimiwa Rais alikuwa na mkutano. Baada ya mkutano akaondoka akaenda Zimbabwe kwenye mambo haya ya amani ya DR Congo, alikuwa na mkutano wa waheshimiwa marais. Akarudi almost alfajiri, na aliporudi akawa na kikao na Mheshimiwa Jakaya Kikwete, wadhani walikuwa wanatoa misaada ya gari, mambo ya afya. Akamaliza akaja kutujoin. Huyo ndio Mheshimiwa Rais. Sasa mimi sijui wengine tunajifunza kutoka wapi. Sisi tunatakiwa tufanye zaidi ya anayefanya, kwa sababu kwa nafasi yake anatakiwa aseme nini kinatakiwa kufanya, how to do it, na kufanya ni sisi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla mtandao una hali kati ya wastani na nzuri. Jambo muhimu hapa labda ni hizi barabara tatu kati ya tano, hizi barabara kuu ambazo muda wake wa matumizi umepita, na ningependa wajumbe kidogo wapate ufahamu wa hili kwamba barabara ya Tanzam ina umri wa miaka 32, Chalinze Manga 29, Kongowe Malendego 20 mpaka 30. Barabara zetu zinasanifiwa kukaa miaka 20. Kwa ukiangalia barabara namba 1 mpaka namba 3 hapa, hizi barabara zina operate katika kipindi ambacho ni nje ya muda wake. Kwa hizi zinahitaji kujengwa upya. Na ukipita kwenye hizo barabara mtaona mapungufu yaliyopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri nikawapitisha wajumbe kwenye miradi ya kimkakati tena. Namba 1, Kibaha Chalinze Morogoro Expressway, huu mpaka sasa uko kwenye hatua ya Manunuzi. Hivi sasa wanafanya majadiliano ya mwisho mwisho kati ya serikali na mwekezaji. Nategemea kutoa taarifa hivi punde. Chalinze Utete ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wakati wa kuanza kujaza maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere, ndio ahadi pekee ambayo Mheshimiwa Rais awamu ya 6 ametoa. Mpaka sasa tunaendelea na kazi ya usanifu wa kina.
Ndugu bado kuna kitu hii ya tamko, issue ya fidia usiseme, kwa sababu ndio tuna migogoro sana fidia.
Nisiseme. Niseme nisiseme? Mwenyekiti?
Issue ya fidia tamko Mapinga hujasema hapa, issue hapa tulikuwa tuna mgogoro wa fidia.
Na sawa, kulikuwa na presentation yake kule, lakini
Ndio umesema.
Tamko Mapinga tumeshapokea shilingi bilioni 6.6 na hivi sasa kazi ya ulipaji fidia iko kwenye hatua za mwisho, walipwaji wanaendelea kulipwa. Changamoto inakuwa ni vile vitambulisho na vitu vidogo, lakini tunatekeleza na ulipwaji mpaka sasa unaendelea vizuri. Kwa hapa ni vizuri nikatamka pia kwamba hakuna mgogoro tena wa eneo la ujenzi wa barabara, kwa sababu tangu tarehe 3 ambayo ni jana tumeshamkabidhi mkandarasi kilomita zote 12 zilizokuwa zimebaki. Kwa sasa ni yeye na kazi. Makurunge Sadani hii umeigusia mwenyekiti. Upande wetu tuna kilomita 74, ukiongeza na 14 inakuwa kilomita 88. Kilomita 14 ujenzi unaendelea, 74 na tunaendelea na kukamilisha mambo ya kibajeti. Makofia Mlandizi Maneromango hii mpaka sasa hivi tunaendelea na kukamilisha taarifa za fidia. Nafikiri hata leo itaona viongozi wetu wa serikali za mitaa wanapitishiwa yale madaftari ya fidia, timu iko site. Hapa ningependa kuelezea pia Mlandizi Ruvu Junction Ruvu SGR. Huu ni mpango wa serikali kuunganisha SGR na barabara kuu, ambapo sisi Pwani tunaunganishwa na kituo cha pale Mlandizi kwenda mpaka Ruvu SGR kilomita 23. Huu mradi uko hatua za kutiwa saini. Kwa kinachosubiriwa sasa hivi ni utiwaji saini tu, kwa maana ya kibali kutoka wizarani kwa mwishoni. Pugu Kisarawe Maneromango kilomita 60. Hapa kazi ya ujenzi inaendelea kwa mchanganuo huo. Hapa ningependa pia kuzungumzia kidogo, kuna tatizo kidogo la mkandarasi pale ambalo tuko na tuna engagement na mwanasheria mkuu wa serikali kutushauri namna nzuri ya kufuta ule mkataba ili tuingie mkataba mwingine. Lakini kwa Kisarawe juzi na jana tumeanza pale Mzenga kujenga mita kama 400 hivi eneo ambalo halihitaji fidia. Kwa ukiachia kilomita 34.5 ambazo ziko kwenye manunuzi, kuna mita zingine 400 pale Mzenga mjini ambazo hivi sasa ujenzi unaendelea kwa bajeti ya mkoani. Daraja la Mbambe tunaendelea, tuko asilimia 25. Tulisimama kidogo, lakini nafikiri sasa hivi watu wa Rufiji mtaona tunafanya kazi usiku na mchana. Utete Nyamwage kazi inaendelea, tuko asilimia 8.78. Mandela Mkange Sadani, hapa kuna kazi za aina mbili, moja usanifu unaendelea wa barabara nzima, la pili ni uchongaji kuifanya ipitike vizuri kabla ya ujenzi. Kinondoni Mkumbi tumeshakamilisha kilomita 2.2. Manunuzi sasa ya kilomita 51 yako kwenye hatua za kibajeti, na hivi punde mtaanza kuona watu wetu wakiingia site kwa ajili ya kushughulika na urejewaji upya wa fidia. Gharama za fidia zinatakiwa zipatikane za sasa hivi, sio za miaka 10 nyuma. Barabara ya Kibaha Picha ya Ndege kilomita 3.6, hii hivi sasa tunaongea kuna timu ya kampuni yenye uzoefu mkubwa kabisa hapa nchini Interconsult, Ambao wao watatufanyia usanifu kuanzia hapo njia 8 zinapoishia mpaka picha ya ndege. Kuna kipande cha kilomita 3.6 ambacho kitasanifiwa kisasa kabisa.
Barabara kisasa kwa maana ya aina ya matengenezo na ilivyo sasa kwa jumla ya kilomita 5170.
Meneja, ngoja hebu tusaidie hivi. Sema tu zilizopangwa kutengenezwa ni ngapi, zimetengenezwa, ambazo bado tunataka hizo. Tuone zilizo barabara, tuseme tulizo plani kuzitengeneza ni hizi, zilizotengenezwa ni hizi, ambazo hazijatengenezwa.
Sawa.
Nadhani hiyo ndio issue kubwa. Au wajumbe mnasemaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha uliopita mwaka wa fedha uliopo sasa tunatarajia kutumia jumla ya bilioni 16, na kati ya hizo kuna ongezeko hapa unaliona kutoka kwenye bajeti yetu. Mara nyingi huwa tunapokea fedha za matengenezo, tozo, jimbo pamoja na fedha za maendeleo, lakini kutokana na hali ya mvua kwa mwaka uliopita wa 2024 tumeongezewa fedha kutoka kwenye vyanzo vya ndani bilioni 7.1, lakini pia mkopo wa Benki ya Dunia bilioni 9.4. Tajielekeza zaidi kuwasilisha maeneo gani yanafanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bilioni 9.4 ambazo zimetolewa ni pamoja na kiasi ambacho kimetengwa kutoka mfuko wa Benki ya Dunia, hasa ile ya uboreshaji wa jiji la Dar es Salaam RISE, ambapo kuna vipengele viwili vimetengenezwa hapo, moja inaitwa SELC na CRW. SELC ni kwa ajili ya matengenezo ambayo ya muda mfupi, yani yasiyozidi mwaka mmoja. CRW yanahusisha tafiti na feasibility study ili tuweze kutumia hizo fedha. Kwa hiyo tunatarajia matengenezo haya yataenda zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo hadi sasa tumeanza utekelezaji kwa matengenezo ya maeneo yafuatayo. Kwa wilaya ya Chalinze tunatarajia kutumia shilingi milioni 221 kwa ajili ya ujenzi wa box culvert, lakini Kibaha tunatarajia kutumia Kibaha DC kujenga box culvert maeneo ya Kwala, Peramumi pamoja na mitaro na maeneo mengine. Lakini Kibiti tunatarajia kutumia bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa mitaro pale Kibiti mjini. Kisarawe barabara ya Mzinga Gwata milioni 362, lakini pia maeneo ya Mkuranga tutatumia bilioni 1.1. Tarajia kutumia zaidi ya bilioni 240 kwa ajili ya matengenezo mbalimbali ya barabara zilizoharibiwa na mvua. Sisi hadi sasa tumepata idhini ya kutumia bilioni 9.4. Idhini inaendelea kutolewa kwa awamu, na hii ni awamu ya kwanza kupitia mpango niliozungumzia wa SELC. Lakini CRW pia tafiti mbalimbali zinaendelea kufanyika na maandiko yanatayarishwa tukishirikiana na wataalamu wa TARURA na World Bank kwa ajili ya maeneo yanayohitaji usanifu wa kina. Mfano, ujenzi wa daraja la maeneo ya mto Ruhoi kule Kibiti na maeneo mengine ya barabara